Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa kila mmoja wetu, ni asante kwa maisha ya kila mmoja wetu na kwa yote ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumsadiki Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 16. Tusoma mstari wa 9 hadi 21. Kisha Mose akamwambia Aroni, iambie jumuiya yote wa Israeli ikusanyike mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani ameyasikia manung'uniko yenu. Wakati Aroni alipokuwa akizungumza na jumuiya ya Waisraeli, watu wote walitazama huko jangwani, na mara utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaonekana mawinguni. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nimeyasikia manung'uniko ya Waisraeli. Basi waambie kwamba wakati wa jioni watakula nyama na asubuhi watakula mkate. Hapo ndipo mtakapotambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Basi mnamo wakati wa jioni kukaja kware wengi, wakafunika kambi ya Waisraeli. Asubuhi yake kukatokea umande ukatanda kando kando ya kambi yao. Umande huo ulipotoweka, kukabaki huko nyikani kitu kama mkate mwembamba na mwepesi. Waisraeli walipoona kitu hicho walishangaa, wakaulizana, nini hiki? Hawakujua kilikuwa kitu gani. Basi Mose akawaambia, huu ni mkate ambao Mwenyezi Mungu amewapa mle. Mwenyezi Mungu ameamuru mfanye hivi: kila mtu na akusanye chakula kiasi anachoweza kula. Ataokota kiasi cha pishi moja kwa kila mtu hemani mwake. Basi Waisraeli wakafanya hivyo, na ikawa kwamba wengine waliokota kwa wingi na wengine kidogo. Lakini wote walipokipima kipimo walichookota katika pishi, waligundua kuwa aliyeokota kingi hakuwa na cha ziada, na aliyeokota kidogo hakupungukiwa. Kila mmoja alikuwa ameokota kiasi alichoweza kula. Mose akawaambia watu, mtu yeyote asibagize chakula hicho mpaka asubuhi. Lakini watu hawakumsikiliza Mose. Baadhi yao walijibakizia chakula mpaka asubuhi, lakini asubuhi chakula hicho kikawa kimeoza na kuwa na mabuu. Mose akawakasirikia sana watu. Basi kila asubuhi walikusanya chakula, kila mtu kiasi alichohitaji kula. Jua lilipopanda juu na kuwa kali, kile chakula kingine kiliyeyuka. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wote walipokipima kipimo walichookota katika pishi, waligundua kuwa aliyeokota kingi hakuwa na cha ziada, na aliyeokota kidogo hakupungukiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa macho za kibinadamu tutasema fulani ameokota chakula kingi na huyu chakula kidogo. Lakini neno la Mungu limesema aliyeokota kingi kwa macho za kibinadamu hakuwa na cha ziada, na aliyeokota kidogo hakupungukiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo Kwenye tafakari yetu ya leo ni kwamba Mungu anatutosheleza sawa sawa. Sisi ni watoto wake. Sisi ni watoto wake. Sasa mambo inaenda sawa sawa. Waisraeli walikuwa wamemnung'unikia Mose kwamba wako na njaa, hawana chakula. Wana njaa na hawana chakula. Walimnung'unikia nani? Mose. Sababu walikuwa kwenye jangwa. Walikuwa kwenye mazingira ambayo hayazalishi chakula. Ndio maana walimnung'unikia nani? Mose. Mimi na wewe unaweza kuwa mahali ambapo hapazalishi, ni jangwa, mahali ambapo hauwezi tarajia kupata chochote. Mazingira ambayo hauwezi tarajia kupata chochote. Lakini Mungu atafungua njia. Hata kama haya mazingira hayakuruhusu kupata chochote, hayakuruhusu wewe kupata kitu chochote, Mungu atakufungulia njia. Wewe endelea kumtazamia Mungu, endelea kumtegemea Mungu, endelea kumtumainia Mungu. Unapomtumainia Mungu, mwenyewe atakutetea kupitia kwa njia zake. Mwenyewe atakutetea kupitia kwa njia zake. Wewe weka tu matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Unapomsikia kulalamika, kunung'unika, ni jambo ambalo tunafanya kila wakati hata sisi. Lakini Mungu hupokea na husikiliza manung'uniko yetu. Mungu hupokea na husikiliza manung'uniko yetu. Taifa la Israeli lilinung'unika, tuko mahali hatuna chakula, tuko kwenye jangwa. Kisha Mose akamwambia Aroni, iambie jumuiya yote ya Israeli ikusanyike mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani ameyasikia manung'uniko yenu. Naomba Mungu na akayasikie manung'uniko yetu. Ni jambo kubwa unaposikia Mungu ameyasikia manung'uniko yetu, ameyapokea malalamishi yetu. Ndio maana naomba Mungu Akayapokee malalamishi yetu. Kule ambako mambo haiendi vizuri, Mungu na akaingilia kati, akatupe mwelekeo. Tunaomba Mungu wetu na akayapokee maombi yetu. Na wakati Aroni alipokuwa akizungumza na jumuiya ya Waisraeli, watu wote walitazama huko jangwani, na mara utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaonekana mawinguni. Mungu alisema amesikia manung'uniko yao. Saa hizi tumeanza, utukufu wake umeanza kuonekana winguni. Ameanza kupitia kwa njia yake, ameanza kushughulika na mahitaji ya Waisraeli, taifa lake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nimeyasikia manung'uniko ya Waisraeli. Basi waambie kwamba wakati wa jioni watakula nyama na asubuhi watakula mkate. Hapo ndipo mtakapotambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Mose anaambia Waisraeli, ameambiwa ujumbe ambao atapa Waisraeli kwamba wasihofu, watakula chakula. Jioni nyama, asubuhi mkate. Naomba Mungu hata kama ni kwa muda mfupi tu, akashughulike na mahitaji ya kila mmoja wetu. Hata kama ni kwa muda mchache tu, Mungu akakutane na mahitaji ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tukumbuke kwamba tunapoongea juu ya mana, juu ya kware, kweli ni vyakula, lakini ni vya muda tu. Mana na kware ni vyakula vya muda tu, kukuwezesha tu kusonga mbele, kwa sababu Mungu anakupeleka katika nchi ya ahadi, nchi ambayo ni ya maziwa na asali. Wakati mwingine tunapewa chakula cha mana na kware. Hii nimesema ni chakula ya muda tu. Alafu kikitoweka katika mkono tunaanza kulalamika. Usilalamike, kuna kitu kikubwa kinakuja. Pengine ulikuwa na kazi ya mana ama kware, ni kazi ya muda tu. Mungu na anaenda kutenda muujiza ndio wajue kwamba yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Mungu hutenda mambo makubwa katika maisha yetu, kudhihirisha utukufu wake, kutuonyesha utukufu wake.
Hata kama ni kazi ya muda, naomba akakujalie. Kwa sababu nimesema hii sio kitu ya kudumu, lakini ni ya kukusaidia katika safari yako. Mungu na akatujalie cha kutusaidia katika safari zetu. Sasa walipata nyama, wakapata mkate. Mpaka hata Waisraeli walishangaa, hii ni nini? Hii kitu gani? Nini hiki? Mungu atakuletea vitu katika maisha yako, atakuletea mambo mazuri katika maisha yako. Utaanza kushangaa, hii ni nini? Hiki ni kitu gani? Hiki ni kitu gani? Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yako, hata wewe mwenyewe utakuwa unashangaa hii ni jambo gani? Kwa sababu kuna jangwa anataka kupitisha. Kuna jangwa fulani ambalo nitakana Mungu akufanye nini? Akupitishe. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu alipoachilia mana na kware, alisema hivi kupitia kinywa cha Musa, kila mtu na akusanye chakula kiasi anachoweza kula, ataokota kiasi cha pishi moja kwa kila mtu hemani mwake. Ujue, Mungu anataka, hataki tulale njaa, lakini anataka tukule chakula ambacho kinakutosha, lakini sio tuwe ukule chakula cha kutosha na watu wengine walale njaa. Sio tuwe ukule chakula cha kutosha ushibe kupindukia, watu wengine walale njaa. Mungu anataka tuwe considerate, watu wa kujali wengine, watu ambao tunaweza jali maisha ya watu wengine. Tuache ubinafsi. Lakini watu wengi hata kama ni kuchukua chakula, wanachukua chenye watakula na kingine zaidi, na hata cha kuweka kesho na kesho kutwa. Mungu hapendi hivyo. Maneno ya kujilimbikizia mali. Tamaa. Tamaa ya kutaka kujiekea chakula kingi. Tamaa ya kutaka upate vitu vingi kuliko watu wengine wote. Jamani, tuache tamaa, tuache ubinafsi. Kwa hivyo chukua chakula ambacho unaweza kula, ukimaliza ushibe, ili hata watu wengine wafanye nini? Wachukue. Kwa hivyo jua kwamba sio wewe peke yako unasikia njaa. Ni sisi wote tunasikia nini? Njaa.
Sisi tunasikia njaa. Basi Waisraeli wakafanya hivyo, na ikawa kwamba wengine waliokota kwa wingi na wengine kidogo. Mungu wetu ni wa kusawasisha mambo. Mungu wetu ni wa kusawasisha nini? Mambo. Watu wengine wanang'ang'ana, wanachukua vitu vingi, wengine wanapata kidogo. Lakini wanasema hakuna yule ambaye aliyeokota nyingi alikuwa na ya ziada, au aliyeokota kidogo hakushiba. Mungu anasawasisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata wakati mwingine unaweza jilimbikizia mali na ikusaidii. Ni ile tu kidogo ambayo unahitaji ndio inafanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo tu kidogo ambayo unahitaji ndio inafanya nini? Kazi. Tuwe watu ambao ni wasikivu. Wakisema chukua chakula ambaye ni ya kwako kula, hawajasema uchukue na ya kuweka. Mungu anataka nini? Anataka kila siku wawe wanaokota chakula. Yaani maana nini? Kila siku tumtegemee Mungu. Kila siku mimi na wewe tumtegemee Mungu. Tumtegemee Mungu. Ndio maana anataka kila siku atakuwa anatupa chakula. Siku baada ya nini? Ya siku. Siku baada ya siku anakuwa anatupa nini? Chakula. Tumtegemee nani? Mwenyezi Mungu. Tusiangalie mahali pengine. Hata wale ambao wameng'ang'ana wameokota chakula kingi, kwa macho za kibinadamu wanafikiria ni kingi, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu hakuna mwenye atapungukiwa. Hata Musa akawaambia wakule washibe, wasibakishe chakula. Musa akawaambia watu, mtu yeyote asibakize chakula hicho mpaka asubuhi. Usibakize, kula maliza. Lakini watu hawakumsikiliza Musa. Ni mara ngapi tunapoongea kama mapadri wakati watu wanakosa kutusikiliza? Nini ilifanyika? Baadhi yao walijibakizia chakula mpaka asubuhi. Lakini asubuhi chakula hicho kikawa kimeoza na kuwa na mabuu. Kwa sababu unapobakiza hiyo chakula inamaanisha hautaenda kuokota, haufikirii Mungu ndiye anatoa. Unafikiria ni kwa nguvu zako umeweza kusave food kilioza. Kwa sababu gani? Tegemea Mungu. Na ni amri. Mungu amesema uokote chakula ya kila siku. Mwenyewe anajua. Kile kidogo ambayo unapata, Mungu anajua vile mwenyewe atakiongeza, anajua vile atakupanga kesho. Wewe mtumainie Mungu, wewe mtegemee nani? Mwenyezi Mungu. Basi kila asubuhi walikusanya chakula, kila mtu kiasi alichohitaji kula. Jua lilipopanda juu na kuwa kali, kile chakula kingine kiliyeyuka. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe watu wa kufuata masharti, wa kushika maagizo ambayo tumeambiwa. Tusiwe watu wa kuweka kiburi. Maana sio chakula cha kudumu, ni cha muda tu. Kuna vitu ambazo Mungu anafikisha katika maisha yetu, usikuamilie, hata usihangaike kimetoweka, kwa sababu kilikuwa mana. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Chakula cha muda tu. Sisi tunaenda nchi ya nini? Ya ahadi. Wana Padre Pio. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba kuna vitu Mungu anaweka katika mikononi mwako ni vya muda tu, sio za kudumu. Usiweke nguvu zako hapo zote. Kuna mahali pazuri pa ushindi, mahali ambapo Mungu amekutengenezea pa ahadi. Pengine hata ni kazi, hata wachi yenye inakusumbua saizi, Mungu atakuwekea kazi katika mikono. Ni mambo tu makubwa ya kimungu ambayo Mungu anataka upokee. Kwa hivyo ni kuweka tu imani kwa Mungu. Tuombe Mungu. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tuweke imani kwake Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mungu na mana na kware ambayo Mungu anaweka katika mikono yetu, tujue ni ya muda tu. Hata ikitoweka, tujue Mungu atakuwa ametufikisha wapi? Kanaani, nchi ya ahadi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu, naomba ukaachilie Roho Mtakatifu katika watoto wako. Kaachilie moto wa Roho Mtakatifu juu ya watoto wako. Najua tumelalamika, tumenungunika kwa vitu vingi, kwa changamoto nyingi ambazo tunapitia katika maisha, lakini tunaomba msamaha na tunaomba Mungu kwa wakati huu katupe mana na kware zetu zitusaidie kufika kwa yale mambo makubwa ambayo tunangoja. Itusaidie, itupe nguvu ya kusonga mbele, tupe nguvu ya kutokwama mahali popote, tupe nguvu ya kuendelea na safari na maisha yetu ya kila siku. Tunakataa roho ya tamaa. Wafungulie njia, wape amani, wape nguvu na wape kibali. Maisha yao ibadilike, maisha yao ikuwe na msingi mkubwa wake Mwenyezi Mungu. Natangaza surprise miracles zitendeke katika maisha yenu. Wagonjwa wapone. Wanapata pia ambao mnapitia changamoto fulani fulani, Mungu aingilie kati na kuwapa amani. Muendelee kupata ushindi na ulinzi mkubwa kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, Nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombea maana na kware, na pia tuombee nguvu. Tunataka tufike kule nchi ya ahadi. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Na damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga na wapenda, tuzidi kuomba, tuzidi kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu kupitia njia ya sala. Tumsifu Yesu Kristo.